Unakutana na wadada wako busy sana na TikTok, wameajiriwa hapo na mabosi wao, wanaposti vitu visivyokuwa vya maana. Huo muda unaotumia we mdada, kwa nini usitangaze biashara za bosi wako? Achia posti za biashara. Kama jana nilikuwa na scroll TikTok, nikakutana na akaunti ya mdada, mara aimbe, aeke visauti visivyokuwa vya ajabu, baby nini I love you. For what purpose, man? Does it help you? It's very nice shit, man. Very shit, man. Haikusaidii. Unajipotezea muda wako. Unatumia filter, haujikubali. Jikubali we mdada. Filter za nini? Umeumbwa na Mwenyezi Mungu, jikubali kama ulivyo. Mungu hajakosea kukuumba. Acheni kuposti vitu visivyokuwa vya maana. Afu na nyie waajiri nyie, wachunguzeni hao watu. Nendeni deep, wachunguzeni. Msipowachunguza mtajitia hasara kwenye biashara zenu. Nawaambia ukweli. Yaani kuanzia asubuhi, mchana, jioni, nakutana na mdada kabisa anaposti vitu visivyoeleweka. Leo achie posti hii anaimba, kesho jua yake sauti, yupo kazini hapo. Kazini sio mahali pa kuachia posti zisizoeleweka na zisizo za maana. Kazini sio mahali pa kupumzika. Kazini ni mahali pa kazi. Mimi ndo nakwambia sasa, ni mahali pa kufanya kazi, sio mahali pa kuachia posti zisizoeleweka, sio mahali pa kupumzika. Unaupata wapi huo muda wa kupumzika kuachia posti zisizoeleweka? Yupo kwenye biashara bosi wake, afu na nyie waajiri mkishawekea wifi dukani tayari kwisha kwisha, unamburudisha tu, unamburudisha tu. Wifi inasaidia ndio, lakini wifi anaitumiaje? TikTok imewazidi wadada mitandaoni, badilikeni. Nyie waajiriwa, nyie waajiriwa, huwezi ukakutana na mwajiri ana biashara zake anafanya ujinga ambao unafanya wewe. Never, never, never. Huwezi kukutana naye yani. Utakutana naye anaposti biashara zake, kuadvertise biashara zake kwa watu, kutafuta wateja kwa watu, unamtia hasara nani bosi wako. Mimi nakwambia ukweli, bosi zako hazikupeleki kokote. Utakaa kupata likes 1, 2, 3, ukienda sana 10. Unajipotezea muda, unajipotezea muda. Tangaza biashara ya bosi wako, unajipotezea muda. Huwezi kukutana na mwajiri mwenye biashara zake anafanya ujinga ambao unafanya wewe. Wadada TikTok mmezidi, mnameajiriwa afu mna posti zisizokuwa za maana. Hizo posti jaribuni kuziweka, kuzitangaza kwenye biashara ya mabosi wenu, mnajipotezea muda. Nachoka mimi, nachoka, nachoka, nachoka. Wadada wa TikTok, TikTok imewazidi, TikTok inawapelekesha. Nachoka kabisa. Ngoja niishie hapa.